Napenda kumnukuu Salah ambaye alisema kwa jinsi anavyoona huu ndo msimu wake wa mwisho Liverpool. Kwa hiyo asingependa kuondoka bila kuachia zawadi yoyote. Kwa hiyo anahisi ligi itakuwa ni zawadi nzuri.
Ha?
Na tunamjua sasa akikutana na Man U kwenye ligi shughuli shughuli ipo.
Ah. Shughuli anayoonyesha.
Mechi ya mwisho aliocheza alitoa assist mbili kwa Diaz na akapata yeye mwenyewe goli.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo anaipenda sana kuifunga.
Yeah.
Katika huu mchezo mimi siwapi nafasi yoyote Liverpool kushinda.
Ha?
Yeah, na nitakwambia kwa nini. Unataka kujua kwa nini? Ni rudia kuangalia mchezo wa Manchester City dhidi ya Sporting Lisbon na chini ya Amorim, na angalia mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United kwenye kipindi cha kwanza, utajua namna gani ambavyo kuna kuwa na ugumu kwenye mfumo wa Amorim kwenye sehemu ambazo wakutana na timu ambayo ina viungo ambao viungo wake wote wawili wakabaji huwa wana ile tabia ya kutembea. Kwa hiyo kwenye huu mchezo angalia sehemu ambayo ina viungo wa Liverpool wawili Gravenberch pamoja na Mac Allister ambao mara nyingi huwa wanaanza, lakini sasa hivi kuna juu yao pia anacheza Curtis Jones, ndio. Kwa hiyo kwenye Manchester United hii ubora wa Amorim mara nyingi upo sehemu hiyo, na huo ndio sehemu ambao kwenye upo udhaifu wa timu ya Liverpool, kwa sababu Liverpool wa Gravenberch sio mkabaji pase na Mac Allister sio mkabaji pase. Hao wote wawili wanatembea kushoto na kulia.
Yeah.
Yeah, lakini sasa kwenye mfumo wa Amorim yeye huwa ubora wake ni kucheza, ubora wake unakuja katikati ya sehemu ya viungo wa nyuma, viungo wawili wa kabaji na katikati ya backline ya center back ya timu pinzani.
Kwa hiyo leo Liverpool hatoboi mbele ya United.
Sidhani kama anatoboa.
Bwana Sports Knockout, tuko hapa mpaka 6 kamili za mchana. Unamsikia Hassan Chema. Yes.
Mimi kwangu mimi naona Liverpool anashinda, lakini ni ushindi mdogo.
Yeah.
Maana sawa alichozungumzia kuhusiana na kipindi cha Amorim akiwa Sporting, tukumbuke hii ni Manchester United ambao wachezaji wengi ambao wanao hawakidhi mfumo wake ambao wanapenda kuucheza.
Yeah. Sahihi.
Wengi wanakabia macho.
Yeah, timu tofauti kabisa hizo.
Timu tofauti, wachezaji tofauti, wanashindwa kuendana na mfumo wake ambao yeye anapenda wacheze. Watu wanajisahau, wakimpanga Dalot kushoto na kama wingback hajui majukumu vizuri jinsi ya kucheza, maana alicheza kitambo lakini sasa ameyasahau yale majukumu.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuja sasa kwa Liverpool, ni timu ambayo inakuruhusu wewe kumfuata na inafanya build up ya haraka sana kushambulia, na kweli defense ya Manchester United ilivyokuwa haiko vizuri kwenye kuzuia mipira ambayo inakuja kama nani, naweza nikasema mipira ya kurushwa, ambacho kitu ambacho Liverpool wanapenda sana kukifanya. Wanatengeneza triangle nyuma ambazo wanatengeneza shambulizi la counter la haraka sana. Wakishafanya hivyo wanamtupia Gakpo, wanamtupia Salah, wanamtupia Diaz ambaye yuko kule mbele.
Yeah.
Lakini vile vile ukija kwenye upande wa set pieces, kitu ambacho Kapinga amekizungumzia, timu nyingi sasa hivi zimeanza kusema kwamba tunataka magoli kupitia kona. Wamefunga magoli mawili ya moja kwa moja kupitia kona kwenye Carabao Cup alifunga Son, kwenye ligi ambayo alifunga Cunha.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Trent kati ya wachezaji wenye mguu ambao tunajua anaweza kafanya hicho kitu.
Akitaka kuitupa mali sehemu fulani inafika.
Inafika kabisa, inaweza kafika hata ndani ya neti akiamua.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiangalia katika situation kama hiyo, lakini vile vile uwepo wa Virgil van Dijk tuliwashuhudia Manchester United kwenye mechi yao ya mwisho kabla hajacheza, walikuwa wanafanya mazoezi ya kuzuia set pieces kabla ya mechi kuanza.
Yeah.
Yaani unaonyesha udhaifu wako kabla ya mechi kuanza.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho ukiangalia kama mshabiki wa Manchester United unakuwa na wasiwasi kidogo, jamani, hii timu ina maisha muda wote ambao walikuwa nao kufanya mazoezi haya wameikosa, unajua kucheza kabla, unajua kufanya mazoezi kabla ya nani, kabla ya mechi.
Kweli. Tunafanya warm up za namna gani?
Za training inakuwa changamoto kidogo. Lakini hata kocha mwenyewe alisema natumia hizi mechi kufanya mazoezi, ikimaanisha yeye mwenyewe bado.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka dirisha litakapofungwa na yeye mwenyewe atakapopata labda wachezaji ambao anawahitaji, ndo kidogo tunaweza kusema Manchester United inaweza kukaa stable.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kwenye hii mechi uwezo wa kushinda Manchester United si upi mkubwa sana.
Finyu finyu sana.